La ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar mashtaka qalbun lihajji baitillahi alharam. Allahu akbar ma labba muharrimun ala arafati fanhattat anhu alkhataya wal atham. Allahu akbar ma labba da'in biddu'a ila Allah. Allahu akbar ma ghafara Allah liltaibina min khatayahum. Alhamdulillahi hamdan hamdan والشكر لله شكرا شكرا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور وفضل ما شاء من الأيام والشهور. أحمده على ما هدانا له من أسباب الخير الموفور، ومن لم يجعل الله نورا فما له من نور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحكيم الصبور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالدين القويم والكتاب الذي هو هدى ونور، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. عباد الله، إن عيدكم هذا هو عيد الأكبر، عيد الأضحى المبارك. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwahusia nanyi pia, hakika siku yenu hii ya leo ni siku tukufu na ndiyo Idi kubwa, Idi tukufu ya kuchinja. Inna ikhwanakum hujjaju baita Allahi al-haram qad manna Allahu alayhim wa waffaqahum lihajji ila baitihi al-haram. Hakika ndugu zenu mahujaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawafikisha kutekeleza ibada ya hija. Wamesimama Arafa, wameishi Mina, wamelala Muzdalifa, wanaendelea kumpiga shaitani Jamarat. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali ibada zao za hija, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi atuwezeshe kutekeleza nguzo hii muhimu katika nguzo tano za Uislamu. Ndugu Waislamu, Alhajju huwa mu'tamaru lilkhairi lil'alami as-sanawi. Hija ni mkutano wa kheri wa kimataifa wa kila mwaka ambapo hakuna mfano kama mkutano huo duniani kote. Mkutano ambao mwaliko wake ulitolewa zamani na Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kama alivyotakiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala awatangazie watu ibada ya hija. Waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Ni mwaliko rasmi ambao Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliutoa kwa watu wote kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia nyumba katika mji wa Makka na kwamba amewajibisha watu kwenda kuhiji katika nyumba hiyo. Ndugu Waislamu, ibada ya hija inatuleta pamoja Waislamu.
Alhajju yajma'una, ibada ya hija inatuleta katika usawa wa Uislamu, pale ambapo tunafanana katika kila kitu, mavazi yetu kwa wakati mmoja, matendo yetu kwa wakati mmoja, na tunasahau tofauti zetu zote tulizonazo. Qad nakhtalif wala naftariq, tunaweza kukhtalifiana lakini kamwe hatuwezi kutengana. Hija yatosha kuwa ni somo la umoja miongoni mwetu. Mahma ikhtalafna, mahma tutakavyotofautiana aqaid, aqida zetu, na tukatofautiana mambo mbalimbali katika furuu, lakini bado sisi ni ahlul qibla alwahida, ni watu wa qibla kimoja. Tunautamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wahda wahda ya ummat alislam. Umoja ni kitu kikubwa sana, ni umma wa Kiislamu. Tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kuimarisha umoja wetu, tusibughudhiane kwa hitilafu ndogo ndogo tulizo nazo, bali tuendelee kuheshimiana, na ihtilafu hizo ni jaiza aqlan wa shar'an, kiakili na kisheria lazima tukhtalifiane, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Uelewa, ufahamu, muono huwa wanadamu wanakhtalifiana. Ndugu Waislamu, kwa hakika ibada ya hija ambayo ina mafungamano makubwa na kuchinja, na asli hasa ya ibada hii ni Eid al-Adha al-Mubarak. Asli ya sikukuu hii ni sikukuu ya kuchinja kabla ya hija. Tukikumbuka tukio la Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Abul Anbiya, baba wa mataifa yote, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona kiwango kikubwa cha uchamungu wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kama tunavyofahamu Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa ni Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema, Rabbi habli minas salihin, alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema katika umri mkubwa. Na hapa tunajifunza kwamba tofauti ya Ibrahimu na sisi, sisi mara nyingi huwa tunaomba watoto lakini hatuombi watoto wema. Nabiullah Ibrahimu alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin. Unapoomba mtoto mwambie Mwenyezi Mungu akupe mtoto mwema, si mradi mtoto. Mradi mtoto ndio hawa wanakuja watoto wa ajabu ambao hatimaye wanakuja kufanya uhalifu, wanaua au wanajiua wenyewe au wanafanya mauaji ya kinyama, ukatili, mauaji yasiyokubalika kwa sababu ya watoto ambao hawakuombwa kuwa ni wema. Lakini tunapowaomba watoto tuwaombe watoto walio wema. Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, nipe mimi katika watoto wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto Ismaili alayhi salatu wassalam. Na baada ya kumpa mtoto huyo, Mwenyezi Mungu akataka kumuona sasa Ibrahim, yeye ni khalili, ni mpenzi wangu, hivi kati ya mwanawe na mimi nani anampenda zaidi? Nani anaweza akamtii zaidi? Na kiwango cha Ibrahim katika takwa kilikuwa ni kikubwa katika uchamungu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha kwamba amchinje mwanawe Ismail. Ibrahim alayhi salatu wassalam akawa tayari kutekeleza amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto yule alikuwa ni mdogo. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fi al-manami anni adhbahu fanzur madha tara. Alipofikia yule mtoto mahala pa kumsaidia, pa kumtuma hapa na pale, ndipo Mwenyezi Mungu anampa mtihani kwamba mchinje mwanao Ismail. Akamwambia, mimi nimeona katika usingizi kwamba ninakuchinja. Wa ru'ya al-anbiya wahyu min Allah, na ndoto za mitume huwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapoota nabii si sawa anapoota mimi na wewe, huwa ni ufunuo, ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, fanzur madha tara, Angalia unaonaje wewe juu ya jambo hili? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ismaili akamwambia babake, baba, if'al ma tu'mar. Maana kule alimwambia kwamba mimi nimeona katika usingizi na ndoto zangu ni wahi, na Ismaili alijua kwamba ni ufunuo kutoka kwa Mola wake. Hakumwambia baba yake ya abati fa'al ma turid, baba fanya unalotaka. Alimwambia if'al ma tu'mar, baba fanya uliloamrishwa na Mola wako. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, apendapo Mwenyezi Mungu utanikuta mimi kuwa ni miongoni mwa wenye kusubiri. Tazama mtoto akiwa na maadili anasema satajiduni insha Allah, insha Allah, apendapo Mwenyezi Mungu. Siku zote usiseme jambo ukamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo unalotarajia sema insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo Ismaili akamwambia baba yake, insha Allah satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanikuta miongoni mwa wenye kusubiri. Ibrahimu akawa tayari kumchinja mwanawe Ismail, akamlaza kifudifudi, watallahu liljabin, ili asiuone uso wake. Si jambo rahisi. Mtoto wako uliyempata katika utu uzima, kisha unaambiwa umchinje, na uko tayari na unajua kwamba unaweza kumhurumia, unamlaza kifudifudi ili usimuone uso. Akawa tayari kumchinja mwanawe. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema wanadainahu an ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hadha lahuwa albala'u mubin. Tulimwita pale pale Ibrahim, ewe Ibrahim, umethibitisha ndoto yako, na hivi ndivyo tunavyowalipa watendao wema. Inna hadha lahuwa albala'u mubin. Mwenyezi Mungu ndio aliyetoka peponi, tahamaki Jibril alayhi salatu wassalam, anakata anga, anapasua mbingu, anakuja na kondoo bikabshin saminin, anakuja na kondoo aliyenona kutoka peponi, analetwa pale achinjwe kondoo badala ya Ismail alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, hii ndio asli ya Waislamu kuchinja duniani kote. Tunachinja kuonyesha sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotakiwa amchinje mwanawe Ismail, na badala yake akaletwa kondoo akamchinja badala ya mtoto Ismail alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutekeleza sunna hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali ibada za mahujaji walioko katika mji wa Makka hivi sasa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi pamoja na wazee wetu ambao waliotangulia kiimani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumhifadhi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan min kaidi al-a'da wa min jami'i shurur wa kifayati jami'i al-umur. Kila ajaye na shari dhidi yake Mwenyezi Mungu aijua yake siri, ivunje yake dhamiri isiweze kusimama. Tumwombee pia makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anayemsaidia kwa karibu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuombe na kumwombea sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye leo ndiye mgeni rasmi katika baraza hili la Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na kila aina ya shari. Mizunguko yake ni mikubwa, anafanya kazi kwa ajili ya Tanzania, hapumziki na wala hachoki. Mwenyezi Mungu amsimamie na amlinde na shari za mabarabarani na shari za kila mahala. Lakini kwa namna ya kipekee tumuombee sana mufti wetu wa Tanzania, baba yetu Abu Bakr bin Zubair bin Ali hafidhahullah wa sallamahu Allah min kaidi al-a'da. Kunyooka kwao viongozi wetu hawa ndiko kunyooka kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasimamie na awahifadhi birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الله من جميع الشرور.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kama tulivyoona katika hutuba yetu ya kwanza, asli ya sikukuu hii ni kuchinja Eid al-Adha al-Mubarak kabla ya Hija, na walillahi alhamdu, ndugu zetu wanaendelea kumalizia na kukamilisha wajibati al-hajj na yale ambayo yaliyosalia katika kukamilisha ibada hii. Tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelezea taratibu za uchinjaji huu. Alisema, inna awwala ma nabda'u min yawmina hadha an nusalliya thumma narji' fananhar faman fa'ala faqad asaba sunnatana, hadithu rawahu Muslim. Hakika jambo la kwanza tunaloanza nalo katika sikukuu yetu hii an nusallia, kwanza tunasali, kisha tunarudi na kuchinja. Mwenye kufanya hivyo atakuwa amepata sunna yetu. Usije ukaharakisha kuchinja kabla ya kuswali, swali kisha ukachinje. Na inapendeza pia taajil, kufanya haraka baada ya kuswali ukachinje, usichelewe ikiwa umekusudia kuchinja udhiya. Ili ni jambo jema sana, lakini tuwakumbushe wanyama ambao tunaowachinja, al-an'am, kwa maana ya ngamia, ng'ombe. Watu saba wanaweza kushirikiana kuchinja mnyama mmoja, ama mbuzi na kondoo mtu mmoja mmoja. Tuchinje wanyama hawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataba al-ihsana ala kulli makhluqi, ameandika kukitendea wema kila kiumbe. Idhan tunapowachinja wanyama hawa tuwastareheshe kabla ya kuwachinja. Wape chakula kwanza, wape maji kabla ya kuwachinja. Hii ni ihsani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza. Na mmoja wenu anoe kisu chake vizuri ili aharakishe kifo cha yule mnyama. Usije ukamchinja ukimtesa kwa madugi ya kisu chako, mstareheshe. Lakini pia tuchague wanyama wazuri, mpelekee Mwenyezi Mungu kichinjwa kilicho safi. Usije ukachinja mnyama mwenye chongo mathalan, mnyama aliyejeruhiwa, kiguru mathalan, au kipofu mathalan, au amekatwa sikio mathalan, au ngozi yake imeharibiwa mathalan. Inna Allaha tayyibun, i'lamu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kilicho kizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vilivyo vizuri. Kwa hiyo tumpelekee Mwenyezi Mungu vichinjwa vilivyo vizuri. Na katika ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki Nyama zenu wala hataki damu zenu mnazomwaga, lakini Mwenyezi Mungu anataka ucha Mungu wa mioyo yetu, kwamba ni kiasi gani umeitikia ukatekeleza ibada hiyo. Hana shida ya damu ya mnyama huyo wala hana shida ya nyama ya mnyama huyo. Anachotaka kuona utiifu wako wewe muumini wa Kiislamu. Kila mmoja ajitahidi kutekeleza ibada hii ya kuchinja, kuchinja ambako tunaanza leo yaumun nahri, na haya masiku ayamu tashrik, masiku yanayofuata matatu. Kama ukuchinja leo ambapo ni mwezi 10, utachinja mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Bado tuna nafasi ya kutekeleza ibada hii tukufu ya kuchinja. Ndugu Waislamu, niwakumbusha kwamba siku ya Eid ni siku ya furaha, ni siku ya kheri na baraka. Tukumbuke kuwakumbuka mayatima, tasaddaqu ala al-aitami wal masakin, toeni sadaka sana kuwapa mayatima na maskini. Tuwatembelee wagonjwa walioko mahospitalini, tuwapelekee baraka ya chochote. Tuitumie siku hii kusameheana, tuitumie siku hii kuunda udugu, silatul arham, kutembeleana. Uliyemkosa, aliyekukosea, muombane msamaha. Ni siku ya kuombana msamaha, ni siku ya kutengeneza maisha yetu kwa ujumla wake. Ndugu Waislamu, Eidukum hadha Eidun Mubarak, Eidul Adha. Sikukuu yenu hii ni siku ya baraka, siku ya kuchinja. Tuombeane sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutakabalie sote kwa pamoja ibada zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwahifadhi na kuwalinda viongozi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki Tanzania na kuifanya kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wa'lamu anna Allaha salla ala nabiyyihi qadiman wa amarakum bidhalika irshadan wa ta'lima, wa qala ta'ala wa lam yazal qailan 'alima mukhbiran wa amira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an ashabihi as-sadati al-khulafa wa khussa minhum al-arba'ati al-khulafa Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wa an sittati al-baqin min al-mubashirin fil janna, wa an as-sahabati ajma'in, wa an at-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat, innaka qaribun mujibud da'awat birahmatika ya rahima'r ruhama wa ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum, wa la dhikrullahi akbar. Eidukum mubarak, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.